Nikwambie, niambie. Hapa bana tunachanga mchango, tuna tatizo hapa la mwalimu. Mwalimu gani? Huyu imamu wetu unamsikia anahutubu hapa anaswalisha na nini? Usione sauti nzuri ile. Ana matata. Matata gani? Amekula hela. Ngoja nifanye hivi, habari ya vijana anazisemea. Amekula shilingi ngapi? Ah, 200,000 tumechanga hapa hazionekani mpaka leo. Kila tukiuliza anaingia huko anatoka huko. Anaingia huko anatoka huko. Nikamwambia basi vizuri. Mwalimu njoo. Akaja yule mwalimu, jamani, watu wanakupa chochote katika posho hizi ya mwezi. Asipewe shekhe. Wanakutazama wewe na wanao, hapana, nyumba ya kwako, hapana, kodi, nakulipia kodi. Unaswalisha wewe mwenyewe tu. Basi naswalisha, nafanya wote hapa, muziki, kazi, kazi zote mimi chini yangu. Hakuna chochote, hakuna chochote. Nikatia mkono kwenye jimbo langu kwa 200,000 na kuongezea zile 200,000 ulizokula laki mbili na kuongezea nyingine mbili ziwe nne.
Do. Sallallahu alaihi. Marhaba.
Watu wengi wa ajabu sana, kwanza atoke mtu akafunga nchi. Kama hebu tujadili tunamlipa nini huyu mwalimu? Tunamlipa nini? Kaiweka ile kamati nikaizungumza sana, tukubaliana kwamba apewe, na kwamba lile sio kwamba ni ile pesa ilichokuwa ni katika sehemu ya mshahara au posho yake ambayo anadai. Bali nimeulizia ametoka lini anadai, nikapiga hesabu kwamba anadai hela nyingi sana, na mimi nitasaidia kulipa hilo deni. Nikamwambia katibu, lete milioni 1, akaja milioni 1 kusaidia kulipa deni lako bwana, toka mmemweka hamjampa, afu mnapiga kelele kwa 200,000 ambapo yeye amejitengenezea utaratibu. Amekusaidieni kwanza.
Eti amejitengenezea.
Sasa waalimu inaudhisha sana kuonekana waalimu watazamwi, mashehe watazamwi, walafu angali watoto wametoa madrasa pale, wametoa nani maonyesho, wamesema maneno makubwa. Nilikuwa nasikia hadithi na nini, nasikia, nilikuwa nasikia na nilikuwa nasikia mpaka natafuta hata tafsiri jezi kupata kombo tukwaje. Mambo yalikuwa mazuri kabisa, mwalimu mzuri afundisha vizuri bwana, mambo mazuri kabisa. Sasa mwalimu kama yule hapewi na nini, anakuwa mtu wa shida aje aombe. Haiwezekani mwalimu kuomba. Mwalimu kubali kuomba. Sasa tutengeneze mikakati ya mwalimu apewe mshahara, hata kama hauti mshahara, kiitwa posho tosha. Kina Sheikh Saadi anataka kupewa tu, mtu anakaa kitu makonde apewe chochote, lazima upatikane pesa sasa hivi. Yale masuala kwamba inshallah anafanya kazi ya Mungu, wewe unafanya kazi ya nani? Mtume wa sallam alikuwa na posho anapewa, khulafa walikuwa wanapewa posho. Nimekumbusha Sayyidina Umar ibn Khattab alipokuwa ni amiru muuminin, akamwambia sasa kazi zako zote ulikuwa unafanya ziache, kwa sababu unafanya kazi ya dini sasa. Kwa hiyo katika ile Baitul Mal utakuwa na kiasi fulani utapewa, hizi nyingine usiguse, utakuwa unatasarrafu kufuatana na mahitaji ya watu na kila kitu na mahitaji ya Uislamu. Lakini ile posho anayopewa haiwezi kukidhi haja yake Sayyidina Umar, yeye na wanawe, ilikuwa haikidhi. Alichokifanya yeye hakuambia Waislamu, alirudi tena kwenye zile kazi zake za kawaida, anafanya kazi ya Kiislamu, anafanya kazi zake. Wakakasirika Waislamu, wakamwita, vipi, nimekuambia usishughulike na mambo ya shughulika na dini tu, mbona unajiingiza katika mambo kama hayo? Akaambia, naogopa kwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sikuweza kuwasimamia wanangu vizuri. Mara ya kwanza walikuwa wanapata hiki, sasa hivi hawapati kwa sababu tunacholipa nyingi kidogo. Wakati ya akili Waislamu wakatengeneza fungu kubwa, wakanampa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala. Zama hizo za sayansi na teknolojia tunashindwa kuangalia walimu zetu bwana, tuwatazame bwana, tunasumbua tu misikitini, kivaa nyumba nzuri, sasa hivi unaona tunakata tunajirishika.
Do. Sallallahu alaihi.
Akioa mtu mwingine angalia kazi yako, angalia angalia jamani, mashehe zetu hawa. Juzi imetoka sensa ikaonyesha kwamba wanawake ni wengi, ngapi? Milioni 31 ni wao, sisi milioni 30. Sasa hata katika hii milioni 30 kila mmoja akawa na mke wake mmoja, ile milioni 1 itawacha kwaje? Ndio maana kusema wankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha. Namwachia Sheikh Yusuf mwingine atakuja kutuambia vizuri. Haya inatakiwa yafahamike. Mimi nazungumzia kuhusu walimu na nadhiru masjid, mtu ambaye tumempa kazi ya kusala msikiti, tumempa kazi hii.
Kuna wanaofagia msikiti, wanaangalia nadhafa msikiti, kuna wazee wa msikiti, hata kama hawafanyi kazi yoyote, lakini ule uzee wa kwamba wanatia haiba katika msikiti, wanatakiwa kupewa chochote wale wazee. Umeeleweka sijui mpaka hapo eh? Alafu msikiti unatakiwa uwe na makini, sio kila mtu anayetoka mahali fulani anafaa kupewa kusema. Unaweza kuja kumpa mtu kusema akabomoa au kashashika maiki mtafanya nini? Haya mambo watazama wazee wana uwezo wa namna hiyo. Kule Kinondoni zamani kulikuwa na walimu pale Haramain, pale Muslim, kuna msikiti inaitwa Masjid Durwa, baada ya msikiti wa Babaka kuna masjid. Mimi niko muda mrefu pale maeneo ya Kinondoni tangu mwaka 76 niko pale. Sasa kwa mzee mmoja ndio kurukumwa, yule mzee kuja shekhe pale wanasomesha Haramain Center kule, wakati wa kumaliza salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum warahmatullah, dua zetu za kawaida, Allahumma salli wa sallim ala amna. Yule mzee akaona vipi, wazee vijana wanashindwa. Alichokifanya yule mzee akamwambia yule shekhe yake Sheikh Hassan rahmatullahi alayhi, wewe shehe ukisomali maji ya mdimu yako wapi? Mbona tuyaone? Alila Allahumma salli wa sallim, maji ya mdimu mbona tuyaone sasa hivi? Wewe acha mzee mambo yako nania, kwenda zako Arabuni. Yule mzee akatetea mambo ya tarika na nini, na yakarudi mambo ya tarika kwa mzee huyu mmoja. Kwa hiyo wazee kama wale waangaliwe, kama kuna chochote wanapewa kidogo, mzee kidogo, ule mwezi huu hivi, mwezi huu peleka shilingi 10,000 hivi. Wanapata wazee, wape wazee, wache wazee, wazee ndio wazee wetu sisi. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu kudharau wazee. Wengi hawana baraka kwa sababu kudharau wazee, kudharau mashehe zao, kufanya mtu anajua sana. Peleka vizuri mpaka hapo. Basi inshallah mimi kama kiongozi wenu najaribu kutafuta baadhi ya mambo ambayo yatasaidia. Mungu atakupenda, wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.